And so it is only right that I concede defeat out of respect for your will as citizens and out of respect for the Constitution.
Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amekubali kushindwa katika uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi huu. Amesema itakuwa sawa kwake kukubali kushindwa kwa heshima ya matakwa ya raia na kwa heshima ya katiba. Ameongeza kuwa amempigia simu Mutharika kumpongeza kwa ushindi wa kihistoria. Wa Malawi, iwe uko upande wa kushinda au kushindwa, tafadhali tubaki watulivu, amesema Chakwera katika hotuba yake ya moja kwa moja. Hii ni hatua kubwa ya Chakwera ambaye amekubali matokeo kwa heshima. Amekwenda mbali zaidi akisema kuwa matokeo yaliyotangazwa sasa yanaonyesha Mutharika amejipatia uongozi usiowezekana kuupiku. Wa Malawi watapata faraja kuona kuwa uchaguzi haujachafuliwa na migogoro au maandamano. Wafuasi wa Mutharika wamesherehekea katika kituo cha kitaifa cha matokeo waliposikia kuwa Chakwera amekubali kushindwa, shirika la habari la Reuters limeripoti. Katika hotuba ya moja kwa moja kwa taifa, Chakwera ameahidi kukabidhi madaraka kwa amani kwa Mutharika ambaye akiwa na umri wa miaka 85 amerejea kwa kishindo katika siasa. Katika siku na wiki zijazo, Chakwera ataanza kuandaa ofisi yake kwa ajili ya Mutharika. Amesema amejitoa kikamilifu kuhakikisha anakabidhi madaraka kwa amani. Chakwera na Mutharika wamewahi kushindana kwenye sanduku la kura mara nne, ingawa mara ya tatu matokeo yalifutwa. Mutharika alimshinda Chakwera kwa mara ya kwanza mwaka 2014, lakini alipotangazwa mshindi dhidi ya Chakwera katika uchaguzi uliofuata mwaka 2019, matokeo yalifutwa na mahakama. Chakwera alishinda uchaguzi wa marudio mwaka uliofuata. Mutharika, mwanasheria na mhadhiri wa sheria aliyestaafu mwenye umri wa miaka 85, aliongoza Malawi kuanzia mwaka 2014 hadi 2020. Yeye ni kaka wa marehemu Rais Bingu wa Mutharika aliyefariki akiwa madarakani mwaka 2012. Hii ni Poa Media.